Kwa mfano mimi jina la Pier Mario Morosini, nyota kimataifa wa Italia ambaye alikuwa anaichezea timu ya Livorno, aliyezaliwa mwaka 1986 na kufariki tarehe 14 mwezi Aprili 2012, ndio jina ambalo sitaka nilisahau. Sitalisahau kivipi? Kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao nikiwa na ufahamu wangu nilipata taarifa zake kwamba amefariki dunia akiwa uwanjani. Lakini pia jina lingine linawezekana ni jina la Cheick Tiote ambaye alifariki pia kwenye mazoezi. Umeelewa vizuri bwana. Lakini tofauti na hapo, wengine nasikia tu taarifa zao kama kina Marc Vivien Foe, Cristiano Junior, Ben Idrissa Deme, Christian Gomez, David Onia na wengine kibao. Sasa nimemtafuta Dr. Sufian Hamis Juma ambaye ni katibu mkuu wa wataalamu wa tiba michezoni nchini Tanzania, yani Tanzanian Sports Medical Association maarufu kama TASMA, na hapa amenipa sababu nini kinapelekea wachezaji kufariki wakiwa uwanjani.
Shambulio la moyo, labda kwa nani nyepesi wanasema stroke. Mshtuko wa moyo ni cardiac arrest.
Kwa hiyo
Lolote lile inaweza kukuletea shida. Kati ya moyo ni kama vile unavyoona engine ya gari au generator kwamba inanguruma, hata kama mafuta yapo inaweza ikaona imezimika tu, unaanza kuangalia ni nini zaidi. Wakati mwingine inaweza kuwa ni baadhi ya magonjwa kusababisha hilo.
baadhi ya magonjwa kivipi? Kwa sababu kuna kuwaga na vipimo vya afya before mchezaji labda hajajiunga na timu fulani.
Anaweza akapima na akadevelop huo ugonjwa baada ya vipimo, kwani kwa sababu kupima hakumaanishi ndio utaumwa. Unaweza ukapima ukaonekana ni mzima kwa sasa, ndani ya wiki moja ukaanza kuugua.
Kuna mchezaji mmoja anaitwa Dani Carvajal, kwa sababu umegusia issue ya moyo hapo, anacheza Real Madrid. Huyo aligundulika na shida ya moyo, lakini mpaka sasa hivi anaweza kucheza. Hivi inakuwaje kuwaje hapo?
Inawezekana pia akafanyiwa matibabu na akapona ile tatizo, kwa sababu si matatizo yote ya moyo yanaweza kufanya usicheze mpira, la kwanza. Lakini la pili, unaweza kuwa na tatizo alafu likatibiwa likapona na ukaendelea na mpira.
Okay. Yes, nafikiri tumempata vizuri kabisa Bwana Sufian Hamis Juma ambaye ni katibu wa wataalamu wa tiba na afya michezoni nchini Tanzania, yani TASMA. Amefunguka vizuri kinomanoma. Nafikiri umeelewa sasa. Inawezekana ni shambulio la moyo au inawezekana ni mshtuko wa moyo. Bana, mimi naitwa Rich Kiza, nipate Instagram kwa jina la Rich Kiza 10, lakini Simulizi na Sauti tupate vizuri kabisa katika mitandao yetu yote kwa jina hilo, itakuwa imekaa vizuri zaidi. Endelea kufuatilia, bado tunayo mengi sana ya kukupa, au sio bwana?
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.